You are the one I've been waiting for.
Yo, hakuna kitu kinaninyima usingizi, hakuna kitu kinanipa stress kama nikikumbuka kuwa kesho tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2026 majirani zetu wa Kenya wanaenda kupata burudani adhimu ya Old School Bongo kutoka kwa msanii wetu Harmonize. Na tunaongea ukweli, kwa hapa nchini Tanzania hakuna msanii mwenye nyimbo nyingi za kusikilizika, za kukonga nyoyo za Watanzania ambazo zilitoka mwaka 2020 kurudi nyuma wa kumzidi Harmonize. Huyo msanii hayupo. Naongea ukweli. By the way, pia wewe mwenyewe utakuja kuniambia what is your favorite old song kutoka kwa msanii Harmonize? Yaani zile nyimbo ambazo zilitoka mwaka 2020 na kurudi nyuma. Ni upi wimbo wako bora kutoka kwa Harmonize? Kwangu mimi nitakwambia ule Mama, na story nao kubwa sana huu wimbo. Kwanza kabisa kuna muda nikikaga usiku huwaga nalia peke yangu machozi, namna ambavyo huu wimbo unanitouch. Yani da sijui hata nikwambiaje. Kwanza kabisa mimi mama yangu yupo Dodoma, mimi nipo huku Dar. Kwa hiyo kuna muda mimi huwaga haipiti siku bila kuongea na mama yangu. Hata nisipokuwa na dakika lazima nitamwazima mtu simu nimpigie mama. Sasa ile ndo nampigia simu ananiuliza hii namba ya nani? Namwambia hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima nikaona tangalau nijue hali yako. Sijui unaelewa, yani ule wimbo unanicatch, yani nilionaga kabisa kama huu wimbo Makonde ameniimbia mimi. Sasa ndo ile labda unajua mimi ni content creator, professional journalist, kuna muda labda nataka kujibrand, nimeposti picha fulani hivi, nimevaa hata kipuli, mamangu ananipigia simu, sijui amepata wapi taarifa. Oh mwanangu Boni, mbona unaharibika, sijui na nini na nini. Ndo ile namwambia wasikudanganye na picha za mitandao, ukahisi napotea. Niombe kila kukicha mimi mwanao, ipo siku nitatoboa. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo wimbo ni kama msanii Harmonize aliniimbia mimi. Sasa kuna hii nyingine. Kuna kipindi cha nyuma mimi nilikuwa nakosa hata 2000 ya kula. Kwa nampigia mama simu namwambia mama, naomba nitumie basi hela nikale mchana. Mama anakwambia mwanangu Boni, kama maisha ya Dar yamekushinda nikutumie nauli urudi Dodoma. Uye kukaya, Wagogo tunasema hivyo. Sasa ndio ile sana namtia mama matumaini. Mama, so mchana so siku, kukichana kwenda lesi, ila nami nipo siku Mola tamfanyia wepesi. Kwa hiyo nikisema huu wimbo ni kama ameniimbia mimi, washikaji zangu, nafikiri kuna baadhi ya watu pia wanaweza ukaa kwao ni dedication. Sijui mnaelewa. By the way, nataka udrop comment yako uniambie what is your favorite old song kutoka kwa msanii Harmonize, yani zile nyimbo ambazo tuassume zilitoka kuanzia mwaka 2020 kurudi nyuma. Mi wangu huo hapo nishakwambia Mama. Yani ni wimbo ambao nikiusikilizaga mpaka leo. Kwanza siachage kuusikiliza. Nikitokea nimeacha kusikiliza basi tu kwa ajili ya mambo yamejichanganya, lakini waga always upo kwenye ile playlist yangu ya sad moment au goosebumps. Sijui unaelewa. By the way, mimi namtakia kila laheri Harmonize kwenye show yake ambayo ataifanya siku ya kesho tarehe 5 nchini Kenya pale, na nitoe wito kwa ndugu zetu wa Kenya. Huyu msanii wetu anakuja, ni msanii wetu tishio kwenye nchi, tunamtegemea. Mkimletea vurugu, I say tunatangaza ubaya. Ubaya ubwela. Bana, mimi naitwa Bounce, hizi ni updates za entertainment ambazo unazipata hapa. Hakikisha umenifollow kwenye huu ukurasa wangu wa Instagram ili usipitwe na updates zingine. Utake nini mshikaji wangu?